Mpenzi mtazamaji wa kituo cha televisheni cha Msuya TZTV, leo tunaye mwalimu hapa ambaye amehudhuria katika kikao cha CWT wilaya ambacho nilikuwa ni siku ya kuhitimisha kikao kile ambayo ni kata ya Dareda, kata ya Ari, kata ya Dabili walihudhuria kikao hichi na kata ya Ayalaga. Kwa hiyo leo ilikuwa siku ya kuhitimisha kikao hichi cha msimu wa kwanza. Tunaye mwalimu hapa atajitambulisha, lakini ataongelea kuhusu chama kidogo, kuhusu mambo yanaendelea katika chama na atatoa ushauri ni mambo gani ambayo hasa yarekebishwe katika chama ili chama hichi kikae vizuri. Basi mwalimu, nakukaribisha sana, utaanza kujitambulisha kwa majina yako, then utaanza kusema mambo kadha wa kadha kuhusu chama. Karibu sana mwalimu.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari.
Sauti kidogo.
Na mimi kwa majina naitwa Kizaudi Jackson Makwa, ni mwalimu hapa wilaya Babati, shule ya msingi Dibie. Kwa kweli leo tumekuwa na hiki kikao, tumetembelewa na viongozi wetu wa wilaya pamoja na kiongozi wa mkoa kwa maana mwenyekiti mkoa. Kuna mambo mengi tumeyajadili, lakini machache kati ya haya tuliyojadili ni mifumo ya uendeshaji.
Ndio.
Kwa kweli swala la uendeshaji katika chama chetu cha walimu bado hakijakaa vizuri, kwani wanachama bado wana malalamiko mengi.
Sawa sawa.
Kwa mfano, kuna swala la malimbikizo yao ya mishahara baada ya watu kupandishwa madaraja.
Ndio. Ndio.
Inasemekana wakati mwingine pesa zinafika lakini hazifiki kwa walengwa. Kwa hiyo kumekuwa na zile taratibu za kuandika barua nyingi za mara kwa mara kuomba malimbikizo, lakini pia wakati mwingine kuletewa fomu za kujaza mara kwa mara, zile kumbukumbu ni kama hazihifadhiwi. Kwa hiyo ni jambo moja kati ya mambo ambayo yamewasumbua sana walimu.
Ndio.
Lakini pia kuna hili swala la 2%. Matumizi ya 2% makato kwa maana ya ada ya mwanachama bado ni tatizo, kwa sababu matokeo ya matumizi ya pesa hizo bado hazieleweki.
Ndio.
Migawanyo imekuwa haieleweki. Kuna mara hii 15% ambazo huwa zinakuja mashuleni nazo haziji kwa wakati. Kumekuwa na malalamiko ya hapa na pale. Kwa kweli mifumo bado haijakaa vizuri. Ni chama kizuri, kuna mambo machache, kwa mfano kwa maeneo ya kesi za walimu, kweli walimu wanasaidiwa, kuna dharura wanasaidiwa, lakini bado kwa ujumla wake bado mambo ni mengi. Tunahitaji msaada, na hata ngazi zingine zinazohusika ziendelee kuwa tayari kuwasaidia walimu katika hilo eneo. Hali sio nzuri sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni chama kizuri, lakini bado kuna mambo ya kufanya. Hizi asilimia zinatakiwa zifanyiwe mchanganuo wa kutosha. Lakini pia tumepata kiongozi wetu, mwenyekiti wa wilaya yetu CWT Babati, anajitahidi.
Ndio.
Huyu baba anajitahidi, analeta sura nzuri ya kutaka kuleta mafanikio.
Ndio. Ndio.
Lakini wengine wanaohusika tunaomba ushirikiano wao. Wakishirikiana naye tuna uhakika mambo yetu yataenda vizuri na mambo mengine yote yataendelea vizuri. Tuache visingizio kutoka juu kwamba haiwezekani kwa sababu ya 1 2 3. Tunaamini hao wakisimama vizuri kama wawakilishi wetu, mambo yatakwenda vizuri kabisa, mwandishi wa habari, wala hapatakuwa na shida.
Basi kwa muonekano mtu anaweza kukuchukulia kama kijana mpole mpole sana, lakini jinsi nilivyokuona umebasti katika kikao kile, ni mtu ambaye kweli ukidhamiria jambo lako unaonekana kabisa kwamba unaweza ukafanya kitu kikubwa na matokeo makubwa sana yakatokea, kwa sababu pale nikusikia umeongelea swala la usumbufu wa kujaza fomu kila siku, kila siku kujaza fomu tunaitwa halmashauri. Hebu comrade, liongelee hili kidogo, maana hata mimi kadhia hii inanipata, siipendagi sana. Ulinigonga moyo wakati unaongea jambo hili. Hebu liongelee kidogo hili swala.
Unajua mtumishi, mimi nikwambia kitu kimoja. Kwa asili wanadamu wote ni wapole.
Sawa sawa,
Tatizo linakuja mambo yakiharibika. Mambo yakiharibika kila mtu anasema. Kwa hiyo hili swala lilikuwa ni moja kati ya maswala yaliyonisumbua sana ufahamu. Kwa nini kila siku tunakuwa ni wa kujaza fomu, kujaza fomu, lakini matokeo ya kujaza fomu hazipo? Na viongozi wetu wamekuwa wakitupeleka hivyo kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi ni mpole kwa asili, lakini mazingira kidogo yanataka kuleta shida, ndio maana tunaongea. Ni lazima tutoe sauti zetu, tusikiwe ili tusaidiwe.
tumeliona hilo hakika.
Huwezi ukatulia katika hali hiyo ngumu ukabaki hivyo ukaendelea kuteseka. Kwa hiyo hata kama ni wewe, mambo kama hayo kama ulivyotangulia kusema kwamba na wewe amekugusa, ni jambo la kawaida kabisa kwamba lazima utoe sauti ili wakusikia wakusikie, ili ikiwezekana usaidike.
Basi safi sana. Wajua vijana wakiwa katika nafasi ya kutetea, ya kuwaona wenzao wanateseka. Wajua kuna watu wachache ambao Mungu amewapa nafasi ya kusemea wengine.
Ndio.
Sio kila mmoja anakuwa na uwezo wa kusema tu, wengine ni waoga, lakini kuna watu wamepewa mioyo ya kusemea wengine. Nafikiri huyu ni mmoja kati ya wale ambao wanatakiwa kuwasemea wengine. Lakini pia umeongelea swala zima la mwenyekiti. Mwenyekiti anaonekana ni mtu ambaye anatamani kusaidia sana watu, lakini unaamini kwamba timu aliyokuwa nayo itamsaidia mwenyekiti au itamwangusha? Na kama unadhani kwamba itamwangusha, unashauri nini? Na kama unadhani kwamba inafanya vizuri, unashauri kitu gani hasa ongeze ili chumvi zidi kukolea vizuri zaidi?
Asante sana. Kwa jinsi nilivyomwona mwenyekiti hahitaji sana hicho kikundi kumsaidia. Ni mtu wa kujisimamia, yuko vizuri, na wale walio naye nadhani ni wanahitaji maelekezo pia kutoka kwake. Wao kwa nafasi wana nafasi kwa maana ya kushauri, lakini mwenyekiti wetu yuko imara, yuko safi. Lakini ukimlinganisha pia na serikali ya awamu ya tano, naona mambo yanakwenda vizuri.
Hakika.
Akiendelea kuwa msikivu katika ngazi za juu kutoka kwa rais na kufuata katika ngazi za wafanyakazi kwa maana ya TUCTA na baadaye CWT, mambo yatakwenda vizuri kabisa, wala hapata kuwa na shida. Kwa hiyo kikundi hiki kitakuwepo kwa ajili ya kumshauri, lakini wasaidizi wake pia wanaonekana ni watu wako vizuri, hawana shida, wanahitaji maelekezo ili wachape kazi.
Asante sana Comrade Mwalimu, nakushukuru sana. Basi wale wanataka kiongozi, kiongozi yuko hapa katika jambo lolote. Nafikiri itakuwa safi sana mkimwona huyu, hakika anafaa na anaonekana kwamba ana mori, ana ile ari ya kutumikia watu.
Sawa kabisa.
Nakushukuru sana mwalimu, karibu sana katika channel hii za Msuya TV uweze kuona vitu vingi. Sijui kama umesha subscribe tayari katika TV hii.
Nadhani bado, lakini nitafanya utaratibu. Nashukuru sana kwa kazi njema, kijana chapa kazi, yuko vizuri.
Ndio. Nakushukuru sana ndugu yangu, asante sana.
Asante sana.